Goli 2-2. Tathmini yako fupi kwanza kwa kile ambacho umekiona ni ipi?
Ukiangalia ni wanajitafuta, wameshinda kwa sababu ukiangalia hata timu yenyewe waliocheza nayo kwa maana ya viwango vya ubora unaikuta iko chini kabisa, iko chini, imecheza mechi 14 nadhani ya 15 ina pointi 8. Kwa hiyo ni timu ambayo ukiangalia kwenye viwango unaikuta iko chini. Wamejitahidi, wamecheza lakini kibinafsi sana, yani hawajacheza kitimu, bado hawajapata combination ya timu. Ila kwa mchezaji mmoja mmoja unaona kuna wachezaji ambao sisi Yanga tunaweza kuwanyakua pale.
Kwa hiyo kunaambia mna wachezaji wenu pale.
Tuna wachezaji kwa mfano ukimwangalia Mpanzu, kwa sababu Mpanzu anamalizia mkataba wake. Mpanzu tuna jambo naye. Alafu kuna mchezaji alikuja akaingia na lasta lasta kidogo yule, pia naye anatupendeza, anaweza pengine tukafanya jambo. Kwa sababu yani ujue imekuwa ni kama academy. Yani hawa nguvu mbili wamekuwa kama ni academy, yani kwamba wanazalisha wachezaji afu sisi tunakuja tunachukua.
Wanasema kipindi cha pili walipoteana.
Nani hao nguvu mbili?
Mnyama alipotea kipindi cha pili.
Hakupotea. Kupotea kwa maana kupotea isipokuwa hawa KMC waliamua kupunguza tu idadi ya magoli kwamba kama kukaa nyuma. Na ukiangalia namna ambavyo timu imeshindwa kuwa wabunifu, wameshindwa kufungua ule ukuta, wamekosa magoli. Na ukiangalia backline ya Simba wamefanya makosa mengi sana. Light kama KMC wangekuwa wana ubora zaidi kwenye eneo la ushambuliaji, pengine tungekuwa naongea mambo mengine hapa sasa hizi, ungesikia Mangungu hafai, Mo anawaibia. Lakini kilichowasaidia ni kwamba KMC walikubali tu kusema kwamba sisi tuwe second team tucheze nyuma ya Simba basi. Lakini kama wangeamua kusema tunafanya mashambulizi, wanakuwa wako makini. Yaani kiukweli safu ya ulinzi ya Simba leo umefanya makosa mengi mno. Yaani hata kama kocha amekaa ameangalia hivi, anagundua kwamba kuna changamoto. Kama anakuja anakutana na Yanga tarehe 1 ni balazi.
Nasikia mmesema tarehe 1 kwa sababu ya tatu wajumlisha 1 4 kuna goli 4.
Sisi tuna mpango wa kuwafunga goli 7 kwa sababu ile 5-1 hatujapenda, tunatamani tuwafunge yani kwa clean sheet. Kwa hiyo yani sidhani kama zinaweza kupungua 7. Kwa namna wanavyocheza, labda kama watafanya mabadiliko ya mapema, lakini kwa hivyo walivyocheza hivi, ukiangalia backline yao hapana, wana changamoto nyingi sana. Nyingine siwezi kuzisema kwa sababu nitakuwa nafungua yani na nili.
Pattern.
Yes, nitakuwa nafungua pattern afu na set white vizuri. Kwa hiyo yote kwa yote ukiangalia namna ambavyo wamecheza leo, wamecheza tu kwa kupania kwa sababu wametoka kwenye changamoto yao ya kupata suluhu. Kwa hiyo leo ilikuwa inatakiwa lazima washinde ili kurudisha wa mashabiki ambao wanapiga makelele ya Mangungu wafai na Mo wafai.
Unaona simamo ya upande gani hapo kama ungekuwa shabiki wa Simba? Mo afai au Mangungu afai?
Wote hawafai, na mashabiki na wanachama pia wote hawafai. Hamna anayefaa. Wote hawafai yani. Yaani mashabiki hawafai, wanachama hawafai, Mangungu hafai na Dr.
Kabisa.
na huyo Mo naye hafai. Kwa sababu wote wana changamoto zao. Mashabiki au wanachama ndio waliomweka huyo Mangungu na wakamnyima nani yani nafasi ya kufanya maamuzi. Huyo Mangungu naye anashindwa kuambia ukweli au wanachama wake kwamba kuna changamoto gani. Huyo Mo naye anawapa ahadi timu ambayo anashindwa kutekeleza. Kwa hiyo wote hawafai.
Transformation.
Transformation ni kitu ambacho serikali ilishatoa mapendekezo yake ambayo ukiangalia upande wa Simba kama hawataki, kwa sababu kuna vitu ambavyo walivyoambiwa ukitaka kwenye transformation maana lazima waruhusu wanachama waweze kupata kadi. Kingine kwamba wawekezaji wawe watatu, kitu ambacho nadhani Mo hataki kitokee, na ndio maana hata alivyoulizwa kwamba kitu gani cha thamani ulichokinunua akasema amenunua Simba kwa miaka kadhaa iliyopita kwa bilioni 20. Sasa kama mtu kama huyo anakuambia amenunua timu, maana anataka awe mwenyewe kama owner wa timu.
Hataki mambo ya wanachama, hataki mambo ya nini?
Kinachoyachelewesha nguvu mbili ni kwamba Mo anataka awe owner wa Simba, wakati huo mabadiliko yanataka wawekezaji wawe watatu, kitu ambacho Mo hawezi kuruhusu. Na sasa atakuwa amesusa tu kwa sababu ndio kawaida yake kususa.
Anawadai wanasema.
Lazima waambie wanawadai. Kwa sababu gani? Inaweza ikawa anavyotoa hizi pesa zake kuna sehemu anaandika. Umeelewa? Kwa hiyo inaweza kuwa anachokizungumza kina ukweli ndani yake. Na mashabiki na wanachama wamekuwa tu na hasira bila kuanza kufanya tathmini, kwa sababu huyu sio kwamba eti ana akili. Huyu lazima anaweza kwa hizi pesa ambazo anazozitoa lazima kuna sehemu atakuwa anaandika.
Wajiandae kudaiwa.
Sio ajiandae, wanadaiwa. Yaani hapo wanadaiwa. Na yani wakifanya masiala lile jengo lile, kwa sababu sasa hivi sio wamelikodisha, wanaweza wakaliuza kabisa.
Unasema kweli?
Jengo limekodishwa lote. Limekodishwa na kwa mwaka kwa mahesabu waliopiga ni kama wanapata milioni sio 900, sasa milioni 900 jengo kama lile liko mjini pale. Ni ujanja ujanja fulani. Kwa hiyo wasipoangalia kwanza hawana pesa ya kumlipa Mungu, kwa sababu bilioni anasema bilioni 40 na ngapi sijui anadai. Kama timu nzima ile ameweza kuihodhi kwa bilioni 20, sasa kama ukiwadai bilioni 40 hawezi kulipa, hawezi kulipa.
Ngoma ngumu.
Ngoma ngumu sana.
Imbombo ngafu.
Mbombo ngafu.
Bwana.